Kwenye industry ya mziki kunakuwa kuna wasanii wengi. Sasa naomba usikilize video hii mpaka mwisho, mpenzi msikilizaji wangu, natumaini uko poa kabisa. Yap, na leo nakuletea majina halisi ya wasanii ambao pengine unawaona lakini unajiuliza, je, majina yao halisi ni yepi? Basi naanza na huyu hapa mrembo, yap, mashuhuri kabisa, almaarufu kwa jina la Nandy. Yes, watu wengi wanamfahamu kwa jina la Nandy, japo pia hilo jina la Nandy ni lake mwenyewe halisi kabisa, ila amelifupisha kirefu ni Nandera. Yes, Nandera, lakini majina yake halisi matatu kabisa ambayo utayakuta kwenye passport yake ama NIDA, basi ni hilo hapo jina lake, anaitwa Faustina Charles Mfinanga. Yap, na msanii wetu leo mwingine ni huyu hapa. Yes, Zuchu Zuchu Zuchu, almaarufu Zuchu Zuchu Zuchu, lakini ana majina yake bwana halisi kabisa aliyopewa na wazazi wake ambayo ni Zuhura Othman Sudi. Yes, kama ulikuwa unajiuliza bwana, hivi Zuchu atakuwa anaitwa nani jina lake halisi kabisa, basi bwana nikupashe tu habari kwamba anaitwa Zuhura. Ehe, na huyu hapa ni mumewe ama bebi yake Zuchu jamani. Yes, huyu ni diamondplatnumz ambaye na yeye ana majina yake halisi. Majina yake halisi ni Nasib Abdul Juma. Japo bwana siku hizi anaitwa Nyange. Sasa sijajua kama hii Nyange tayari iko official au bado, lakini bwana ukae ukijua kwenye majina yake huko ya cheti cha kusafiri ama passport anatumia jina hilo hapo la Nasib Abdul Juma. Sasa anafata mrembo huyu hapo. Yep, mrembo mashuhuri kabisa ambaye yupo kwenye industry ya fashion na sasa hivi pia yupo kwenye industry ya mziki, ambapo majina yake halisi ni hayo hapo, anaitwa Hamisa Hassan Mobetto. So mnamfahamu tu kwa jina la Mobetto Hamisa, no, anaitwa Hamisa Hassan Mobetto, mashuhuri kabisa, fashionista mzuri kabisa, tunaye mrembo kabisa ambaye tunajivunia sisi wa Tanzania kuwa naye kwenye hili swala zima la fashion, kama swala zima la industry ya mziki pia. Kama ataweza kufanya vizuri, basi ndo hivyo, mrembo ndo huyo hapo. Na mwingine ni huyu hapa, mpenzi mtazamaji wangu, huyu ni kipenzi cha watu. Yes, Salehe Alikiba. Ehe, ndo majina yake matatu kabisa ya serikali, lakini yeye anafahamika kwa jina la Alikiba. Yes, basi pia ujue alikuwa kwenye tour ya Marekani na sasa hivi amerudi hapa Bongo na amerudi kwa kasi kweli kweli, maana anatarajia kufanya show kubwa sana hapo Zanzibar. Yes, hiyo ni baada ya kurudi na anataka kuwasiliana na mashabiki zake ana kwa ana. Hivyo atakuwepo Zanzibar tarehe 23. Ujipange msikilizaji wangu kama upo Zanzibar. Basi pia mwingine ni huyu hapa maarufu kabisa. Yes, mchumba wake Konde huyu anaitwaga kwa jina la Kajala Masanja, lakini Kajala pia ni jina lake, lakini ni jina lake la pili ama jina lake la kilugha, japokuwa ndio limekiki sana sana, lakini majina yake halisi ni haya hapa, anaitwa Frida Masanja. Yes, Frida ndio jina lake kabisa la kanisani ama alilopewa na wazazi. Yes, kwa hiyo na yeye pia akabahatika bwana akapata mtoto wa kike. Mtoto wake ndo huyo huyo mmoja tu mpaka sasa hivi, hana mwingine, na mtoto wake akampa jina la Paula. Yes, anaitwa Paula Po. Kwa watu wanamfahamu tu kwa jina moja la Paula, dada Pau, lakini ana majina yake mawili kabisa mazuri ambayo anaitwa Paula Po. Basi huyo sasa ndio mrembo wetu Paula ambaye anamiliki duka lake zuri kabisa la nguo la milioni 500. Mpo hapo? Yes. Basi nikuache na Paula, nikuletee mwingine kabisa huyu hapa ambaye ni maarufu sana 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 na anafanya pati yake hivi karibuni nchini Uganda. Anaitwa Zari, Zari the Boss Lady. Watu wengi wanamfahamu kwa majina hayo, lakini majina yake halisi anaitwa Zarina Hassan. Yes, anaitwa Zarina, yani Zari ni kifupi cha Zarina. Jina lake kamili ni hilo hapo, anaitwa Zarina Hassan. Yes, huyu ni maarufu sana hapa Bongo na amefanya vizuri sana hapa Bongo. Yes, ukiachana na mahusiano yake na diamondplatnumz, lakini pia amefanya matangazo mengi sana hapa Bongo na kujiingizia kipato. Matangazo yale Ya watoto, najua unajua, sitaki kuyataja hapa, lakini unayajua. Na msanii mwingine ambaye ni maarufu sana, sauti yake nzuri, sauti yake mororo kabisa, sauti yake na kuliwaza na kubembeleza. Huyu hapa anaitwa Barnaba. Yes, Barnaba Classic, lakini ana majina yake ya serikali kabisa ambayo alipewa na wazazi wake. Sasa Barnaba ni jina lake la ukoo. Kama ulikuwa hujui, basi Barnaba ni jina lake la baba yake, lakini yeye jina lake ni Elias. Yes, anaitwa Elias Barnabas. Hayo ndio majina yake mawili kabisa, mazuri kabisa, lakini Barnaba ndo likatokea kukiki, basi na yeye akatembea nalo hivyo hivyo. Yes, wawili hawa wapenda nao wanandoa, mmoja tushamjua anaitwa Faustina Charles Mfinanga, basi umjue na mumewe pia ambaye maarufu sana kama Billnass. Billnass, yep. Billnass kama Billnass ana majina yake matatu ambayo ni hayo hapa, anaitwa William Nicolaus Limo. Basi kwa wale ambao walikuwa hawajui, basi Billnass ni Mchaga, mjue hivyo. Yes, huyu ni kaka Mangi ambaye hana mchezo na pesa kama unavyoona, maduka yake yanafanya vizuri, ye mwenyewe anafanya vizuri. Usiache kunifollow, yes, ulike na kucomment.